أبت نفسي تتوب فما احتيالي، إذا برز العباد لذي
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena tunaingia katika kipindi chetu kipya kwa unwan ya Al-Kabair, madhambi makubwa, kabairu dhunub. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kuelimishana, kufahamishana haya madhambi makubwa ambayo kwamba ni almubiqat, almuhlikat, madhambi yenye kuangamiza, madhambi yenye kuleta laana, madhambi yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, haswa kwa zama zetu hizi au wakati huu tunaoishi, ambao madhambi makubwa yamekuwa ni mambo ya kawaida, na maal asafi shadid, mengi katika madhambi haya kwa wakati wetu huu tunaoishi yametengenezewa sheria za kuzihami au kuzilinda bismil hurriya, kwa jina la freedom, ama watu manake wako huru kufanya kila jambo wanalolitaka. Kwa hivyo umuhimu wa kipindi hiki ni kuwa inatakikana kwa kila Muislamu afahamu, ayajue haya madhambi makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tuepukane nayo, ametukataza tusiyakurubie manake madhambi haya. Yani yanbaghi ala kulli muslimin an ya'rifa al-kaba'ir allati amarahu Allah tabaraka wa ta'ala bijtinabiha wa nahahu an qurbaniha. Kwa hivyo mtu hawezi kujiepusha kitu ambacho kwamba hakijui hatari yake. Kwa hivyo akishajua hatari ya madhambi yale, basi atakuwa anaweza kujiepusha na madhambi hayo. Alijtinabu lilkabair la yakunu illa ba'da alilmi biha, kujiepusha na madhambi makubwa haiwezi kuwa jambo rahisi mtu kulifanya isipokuwa baada ya kufahamu uharamu wa jambo lile, hatari ya jambo lile na mambo yanamngoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lazima tuyafahamu, tuelimishane, tukumbushane ili tuweze kuyaepuka. Kwa hivyo ndio lengo la kipindi hiki, kuwa tuelimishane, tuyajue madhambi makubwa, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba ni ya kuangamiza, ya kumtia mtu katika moto wa jahannam ikiwa hatatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema mmoja katika wema waliotangulia, kama qala baadhi as-salaf, kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi, vipi mtu atajiweka mbali na jambo, atajikinga na jambo ikiwa jambo lenyewe halijui? Vipi mtu ataweza kujiepusha na maasi ya makubwa, kabairu dhunub, na ilhali hajajua ule uzito wa lile jambo analolifanya? Yani kaifa yattaqi alkabair wa yajtanibuha man la yadri madha yattaqi, vipi mtu atajiepusha na madhambi makubwa na ilhali ya kuwa hayajui yenyewe madhambi makubwa ni yapi? Kwa sababu hiyo, ala kulli ni wajib ala kulli muslim, imekuwa ni dharura na muhimu kwa kila Muislamu an ya'rifa alkabair, ayajue haya madhambi makubwa. Kwa nia gani? Kwa nia ya kujiepusha na kujiweka mbali na madhambi haya. Katika maudhui hii ambayo kwamba ni nzito, al-Imam al-Hafidh al-Dhahabi rahimahullah ana muallaf qayyim ambayo kwamba ni al-Kabair, ambayo kwamba kitabu hiki inshallah ndio itakuwa ni masdarul awwal, itakuwa ni reference maana ya kwanza kuangalia, kuangazia madhambi haya makubwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah kwa kipindi kitakachokuja tutaanza kuyazungumzia moja baada ya lingine, ili tuyafahamu, ili tuyaepuke haya madhambi ambayo kwamba ni almubiqat almuhlikat. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا، فمنهم من يكب على.